Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ada na dasturi yetu katika Muharram, twayakumbuka mengi yaliyotokea katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile yaliyojiri katika siku 10 za Ashura kwenye uwanda wa Karbala. Na ada kama hii tutaendelea inshallah mpaka tutakapokukamilisha na Mwenyezi Mungu atatuafikia inshallah. Na katika muhadhara wetu wa leo bado tupembene kumwelezea mwanamke, ili na sisi wanawake tulioko hapa na hata walioko nje ya hapa tuweze kujijua tuko katika mstari gani au tuko katika haki gani. Tutarudi nyuma kidogo katika maudhui ya juzi, tuliweza kuokota baadhi ya maelezo kumwelezea mwanamke. Walofuatilia huu muhadhara wataweza kukumbuka vipi tuliweza kumpanua mwanamke na tukaelezea tofauti ya Mayahudi namna wanavyomjenga mwanamke na Uislamu namna unavyomjenga mwanamke. Leo tutaendelea tena kidogo kumwelezea mwanamke au umuhimu wa mwanamke, ili tupate kujua katika mapambano ya al-Imam al-Hussein kupambana na Yazid bin Muawiya, ni kwa nini aliweza kukusanya jopo la wanawake akenda nao katika uwanda wa Karbala. Kwanza kabisa, mwanamke si kiungo katika viungo vya kuwatwa nyuma. Wanawake tuna dauri au tuna jukumu kubwa sana katika huu ulimwengu. Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, al-ummu madrasa, mama ni skuli, mama ndio madrasa ya kila kitu. Na tutaona sahihi mamama namna ambavyo kwamba tunavolalamika ikiwa kuna kitu chochote, mama ndio huwa uko katika mstari wa mbele. Kukiitishwa mikutano ya madrasa, kukiitishwa mikutano ya mashule, utaona percentage ambayo kwamba waliohudhuria katika ile mikutano ni mamama, na baba pangine yupo lakini amekaa vibarazani wapiga story zisiokuwa na msingi. Tutaona wakati saba kama ya Eid, mamama ndio ambao kwamba wana ihtimami na majukumu kuwajua watoto wao vipi wataweza kuvaa nguo za Eid. Na twafanya kila mbinu, mamama wenyewe twajijua.
Twafanya kila mbinu ambazo kwamba tutaweza kung'arisha watoto wetu. Hata sheria, mtoto aposhikwa na hatia, mara nyingi sana sheria zinalalamika kuwa mamama wanawapa watoto wao kipaumbele, watakhiari wauze kila walichonacho ili mtoto wake aweko huru, na tayari mtoto ana hatia. Na baba anaisimama kutaka kupinga, yule baba huitwa nani? Adui. Huitwa kwamba ni adui mkubwa, wala hana imani na watoto wake. Utasikia mama amwambia baba, amwambia mtoto, baba kwa kuona hivi polisi hukutukua, hataki kufanya chochote. Si wewe mtoto ulifanya hatia ndo ukatukuliwa? Jamani, baba atakafanya nini hapo? Lakini kulingana na imani zetu sisi mamama, na vile vile kulingana na ule uwanambele wetu kwamba kila mahala twataka kujitokezea, ndiyo mwanamke akawa na yeye amepewa cheo na Uislamu. Tuliweza kumzungumzia Bibi Khadija, juhudi yake aliyofanya, tukawaelezea na wale wengine ambao kwamba tukasema ni wanawake wanne, na hawa ilikuwa ni mfano walotaguliwa, lakini pia kuna wanawake wingi katika historia ya Kiislamu ambao walifanya juhudi na changamoto mbalimbali za kuweza kufanikisha maendeleo katika huu ulimwengu, na wakaata tarehe ambazo kwamba sisi iwe ni mfano wa kuigiza tarehe kama zile. Sasa tukirudi katika wanawake, pengine tuweza kujiuliza sisi masala, kwa nini hawa wanawake au watoto wachanga waliweza kufanya suhba, kufuatana na al-Imamu al-Hussein bin Ali alayhi salam? Kitu cha kwanza, wanawake kama hawa walitoka, hizi ndo jawabu la hizi sababu kwa nini wanawake kwenda kufuatana na Hussein. Hii ya kwanza ni kuwa al-Imamu al-Hussein wakati ametoka, alipopita kwenye kabri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akaenda kufanya ziara kwenye raudha ya babu yake. Hakumwambia babu yake mimi naenda kupigana. Alimuaga babu yake baada ya ziara, akamwambia nendao kutafuta sulhu na kuirudisha dini ambayo kwamba uloiwata wewe na zile akhlaki ambazo kwamba umeziata wewe leo ambao kwamba zimepotea hakuna. Kwa hiyo mimi nendao kutafuta islah. Hakutoka kwenda kupigana al-Imam al-Hussein. Na kwa kuwa ilikuwa ataka kwenda kutafuta maslaha, wanawake wakaweza kumfuata. Lile suluhisho litakapokuwa limepatikana, kwa hiyo ile furaha ambayo itakayokutokea pale, na wao washiriki ile furaha, wawe wayaona.
Hata sahihi wakati tunapofikiwa na wakati wa election, wanawake wengi huwa wako kwenye vituo, kila mmoja huwa ana hamu ya kusikia ule anayempenda ambaye amemvoti, ataka kusikia vipi ameweza kufaulu ili apate kufurahi pale pale, hataki kungoja habari imfikie nyumbani, huwa uko pale pale. Sahihi ikifika siku ambayo kwamba ni ya maandamano, kila mmoja ana hamu ya kuwa kwenye media. Tuko kwenye TV, kila mmoja mwenye Nation, mwenye Citizen ameweka, ataka kuangalia kinachojiri, vipi mambo yanaendelea. Kwa hiyo na hili jopo la wanawake kina Sayyida Zainab, Sukaina na wengine pia walitaka waende na al-Imamu al-Hussein, kitakacho kutokea na wao waweko pale wapate kuyaona yale ambayo kwamba yatatokea. Kisha vile vile katika ulimwengu mpaka huu wa leo, tangu wakati huo wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii, mahala palipo wanawake, sheria ya nchi, sheria ya mji, huwa hapana ruhusa ya kuwekwa mashambulizi. Hiyo ni sheria. Na ikiwa kutakuwa kuna mashambulizi, wakionekana wanawake na watoto wadogo, husitishwa, yasimamishwa kwa sababu ya nani? Ya wanawake. Hata tukiwa kwenye usafiri, utaona mwanamke aweza kuketi kwenye siti, lakini mwanamume akasimama. Mwanamke popote alipo huwa pana usalama. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, katika alama zake, katika utendakazi wake, miongoni mwa ayat za Mwenyezi Mungu, alama zake ni kuwaumba wanawake, kuwaumbia wanaume, litaskunu ilaiha, wapate kuwa wale wanaume wana nini? Wana utulivu. Na mahala kokote kwenye wanawake pana utulivu. Ingawa sahihi sisi wanawake wenyewe tumejiharibu, tumekuwa tumejifanya sisi tunataka kuifanya zaidi ya madume. Kila mahala tunataka yani sisi ndio kujitokezea tokezea kwa namna ambavyo kwamba haimridhishi Allah wala si kwa Uislamu. Mwanamke ndiye anayetengeza na mwanamke ndiye anayeharibu. Katika mahala kumetokea matukio ya kivita au matukio ya ajali, watu wa kwanza wanaokolewa ni watoto, kisha ni wanawake. Hata ukenda kwa training ya kujifundisha namna ya kuokoa, kwenda kwa training ya kujifundisha namna ya kuokoa, waambiwa kwanza uokoe watu hawa wawili. Mfano mahala kumetokea ni kupinduka, kuzama, mlipuko, waambiwa kwanza ajali inapotokea, kenda kwa training waambiwa uokoe watu wangapi? Wawili. Umuokoe mtoto mdogo na umuokoe mwanamke. Kisha wanaume yani ni baadaye. Kwa sababu Wanaume pia wana uwezo, Allah amewapatia nguvu za kutuliko, wana uwezo pia wa kuweza kujisaidia wao wenyewe. Sisi wanawake kidogo tuna uzito katika kujisaidia. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hussein alifanya suhba na hawa wanawake ili hata kama kuna uadui ataka kufanyiwa, ule uadui hautowezekana kufanywa mashambulizi kwa sababu ya nani? Ya wale wanawake. Lakini mambo yakenda kinyume. Jeshi la Yazid kutoka kwa amri yake yeye mwenyewe, kwa sababu jeshi hawafanyi kazi isipokuwa huwa washapangiwa ile kazi. Mkifika hapo nyinyi shambulieni, mkifika hapo nyinyi fanyeni hivi, zuiliani watu namna hii. Ndo maana jeshi la Yazid lilipokwisha kufika pale, walikuwa washapewa mafunzo ya kuzuia maji, wasipewe maji, na wakaambiwa washambulie, waue kila mmoja ambaye atakuweko hapo, na wasitague mtu yoyote, hakuna kijana, hakuna mwanamke. Yazid hakuwa ni mwenye huruma ya kuweza kuifikiria haki ya mwanamke, wata haki ya mwanamke kuifikiria, hata haki ya kiubinadamu akawa hakuweza kuifikiria, kwa sababu mara nyingi waweza ukafanya kitu au ukataka kufanya jambo, lakini ukasema kwa ajili ya kitu fulani mimi sikuweza kufanya. Nataka kufanya mashambulizi, lakini kwa sababu pale nimeona kuna watu ambao kwamba hawatuhusu, kuna watu pale hawatuhusu, kwa hiyo hatukuweza sisi kufanya mashambulizi. Hata kuna wakati mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wawili, akawaambia nendeni kwenye mji fulani na muende mkafanye gharka, yani mwite tufani katika hapo mahala. Kulikuwa hao watu wa huo mji walikuwa wamekuwa sana katika maasi, wamekuwa sana katika kumuasi Allah. Allah akamwambia malaika, nendeni mkamalize kile kijiji au ule mji mdogo ule kaumalizeni, kwa sababu Allah alitaka kuadhibu wale watu wa ule mji pale. Malaika walipoenda pale hawakufanya, wakarudi kwa Allah wakamwambia, ya Allah, mbona tumeshindwa sisi kufanya kile ulichotulekeza? Umetuambia tukatingishe ule mji, tuweke tufani pale kwa ule mji, tumalizane na wale watu walioko pale, lakini kuna mtu mmoja peke yake ni walii, ni walii akusabih, ameifunga yani ulimwengu, dunia ameiweka nyuma kabisa, ameweka akhira yake mbele, ana takwa, amekuogopa. Endapo tutafanya hii mashambulizi sasa na yule. Lakini kama sura tujuavyo, Mwenyezi Mungu hafanyi kitu ila huwa yuajua. Malaika walikuwa hawajui. Allah Alikuwa yuwajua pale kuna mtu ambaye kwamba nani ni wali min auliya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kuwa ule ni kweli yeye aswali, aita adhkari, afanya kila kitu, ameweka dunia nyuma na akhira yake ameweka mbele, lakini hana amru bil ma'rufi wala nahyi anil munkar. Wale watu wote kwenye ule mji wanafanya machafu kama yale, yeye bado amejikalia uangalia. Na katika aya yatuambia kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lakini sasa yule ilikuwa hakufuata hii aya ya Mwenyezi Mungu, hakusimama kutaka kusimamisha ule munkar unaoendelea katika ule mji. Sasa katika kisa hiki tutabeba mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, tuarudi kwa malaika kwamba hawakuweza kufanya kwa sababu ya ule mtu. Kefu jeshi la Yazidi halikuweza kufikiria kufanya mashambulizi kwa ajili ya wanawake, na wakafanya mashambulizi hivyo hivyo. Pili, katika hiki kisa kimetuonesha kuwa yule anayefanya, wale wanaofanya munkar na yule ambaye kwamba yuwajua hii ni munkar na akanyamaza. Je, wanawake wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi wataata kumfuata al-Imamu al-Husaini kwenda kusaidia kusimamisha munkar? Taban, kama walikuwa wamejikalia wanawake hawakumfuata al-Imamu al-Husaini, dawa ya Kiislamu, daula ya Kiislamu isingepata utawala kama ilikuwa wanawake hawakumfuata al-Imamu al-Husaini. Wakati wa kumalizika mapigano ya al-Imamu al-Husain, hawa wanawake ndio ilikuwa ni message, kwa sababu wakati wa al-Imamu al-Husain kufanya mapambano hakukuwa na media kama leo. Ni nani hata asiyekuwa Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, watu wote fanya maandamano ya kulani vitendo vya Falastini, watu wote wataingia ndani. Hata asiyekuwa Muislamu atakuweko ndani kulani matendo yanayofanyika wapi? Falastini, kwa sababu yaonekana kwa media yale wanayoyafanya Mayahudi, kurusha mabomu yao, hawataki kujua huyu wala huyu, sote twailani, sote twalani mapambano yanayoendelea Falastini, na hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye kwamba yuwafurahikia katika Banu Yazid ndo atafurahikia yale yanayotokea Falastini. Kila mwenye imani yake, kila mwanadamu aliyeumbwa na akili analani vitendo vinavyopitika Falastini. Sasa wakati wa al-Imamu al-Hussein kulikuwa hakuna media, ni mambo yangepitika yakaisha. Wanaume waliokwenda wameuawa basi. Sasa wanawake kumfuata al-Imamu al-Hussein ndio message ilifika kwa umma, kwa sababu wakati wametukuliwa sabaya mateka wendao kupelekwa kwa Yazid, wametolewa hijabu zao kina Sayyida Zainab. Umma mzima, hata wasiokuwa Waislamu, wale ambao kwamba hawakubahatikiwa kuwa Waislamu, waliweza kuathirika na kusikitika.
wakamjua Yazidi ni mtu gani, kwa sababu Sayyida Zainab tarikhi zatuambia mpaka kimo chake, uzito wa mwili wake, matamshi yake yalikuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila aliyemsoma Rasul ilikuwa akimwangalia Zainab ilikuwa afanana. Sasa wale umma walipoona wakawa waona wanawake ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetukuliwa yazungushwa katika mji hali ya kuwa wamevuliwa hijabu zao. Umma walipiga kelele sana, na ikawa ndio sababu ya kuanguka utawala wa Yazidi. Nani? Wale wanawake. Kisha Muhammad al-Hanafiya alipomuuliza al-Imam al-Hussein, kwa nini twaenda na hawa wanawake baada ya asbabi zote hizi tulizozielezea? Lakini na al-Imam al-Hussein akaongezea akawaambia, ikiwa nitauawa mimi, basi hawa wanawake nitakawanishuhudie mimi nikiuawa. Na kutokea katika Karbala hawa wanawake ndo watakuwa ni mashahidi, watashuhudia ili wapate kuona namna mimi ninavyouawa. Wanawake wakatukuliwa hali ya kuwa ni msaada wa wanaume kwa kila aliyejeruhiwa. Walipoamua Mayahudi ambao kwamba kuvamia katika mahaima ya kina Sayyida Zainab, Sayyida Zainab akimtetea Ali Zainul Abidin kwa kuwa alikuwa amedhofu Zainul Abidin. Sayyida Zainab alisimama na hijabu yake akaambia, hamwezi kumfanya kitu huyu sasa. Wenye kuburutwa wakawa waburutwa wanawake, askari wakawa buruta wanawake, askari wa Yazidi waburuta wanawake kuwatoa nje ya mahaima. Lakini Sayyida Zainab akawaambia askari, kwa kuwa hamumtukui Zainul Abidin. Kamanda mkubwa alipoona ushindani umepamba moto, walitoa amri wakaambia warushe mishale ya moto mahaima ya wake. Moto ukiwa umeingia kwa nyumba, nani atakayekubaki ndani? Hakuna. Walivorusha mishale ya moto, mahaima yakashika moto, wote walitoka nje. Walipotoka nje, silsila za macheni za wasubiri wakaweza kufungwa. Al-Imamu al-Hussein amekwisha kukatwa kitwa, wakaweza kuwatukua mateka, wakawa watembea ndia na ndia, wenda wapi? Wenda kwa Yazid bin Muawiya. Tarikhi zipo na hakuna anaipinga hizi tarikhi kwa sababu ziko wazi. Wanawake walituwekea hii ni kama media ili zipatikaniwe kujulikana Utawala wa Yazidi namna ambavyo kwamba alivyofanya, na ndio ukawapa ushindi Ahlul Baiti Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuweza kupata grupu la kuwaunga mkono kuonekana uovu wa Yazidi alivyotukua mateka. Insha Allah tutakomea hapa kwa hii siku ya leo. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.